Baridi Doha imeanza na sasa wale ambao wako Doha watakubaliana na mimi ya kwamba si mchezo, kameanza kabaridi. Wajua sasa huku Uarabuni kukiwa na baridi balaa, kukiwa na joto balaa, so kila kitu ni balaa beluo bana. Hiyo sio kitu ambayo imenileta leo. Kitu ambacho imenileta hapa leo, nataka kueleza vile ambavyo maisha yako sasa Qatar, kwa sababu especially wale watu ambao walikuwa organized ama wakaambiwa wakaaminishwa kwamba Qatar sasa kuna jobs kibao, aminishwa ya kwamba kuna kazi kibao sana Qatar, na tukaaminishwa kwamba atakayekuja hapa hakuna venye anakosa kazi. Na hivyo basi serikali ya Kenya 254 ambayo inaongozwa na William Samoei Ruto walitangaza kazi kupitia Alfred Mutua, akasema kwamba kuna kazi takriban 8,000 kama sikosei, ambao anasema kuna kampuni ambayo inachukua watu waje Qatar ili waweze kufanya hizo kazi. So my big question nilikuwa najiuliza ni kampuni gani au mbona hino serikali haitaki kutuambia ni kampuni gani ambayo inachukua watu, at least sisi ambao tuko huku, sisi ambao ni wa Kenya ambao tuko hapa Doha, at least tuweze kuambia watu kule mtaani, tuambie yes, ni kweli ama sio kweli. Na mwanzoni ikianza kabisa walisema kwamba hizi kazi ni bure, yani free of charge, hautaruhusiwa, yani hautachajishwa chochote. Lakini mbeleni, baada ya kwamba watu wameongezeka, wakaja wakasema kwamba watu wanafaa walipe pesa kidogo ili wafacilitate hiyo safari yao, masuala kama let's say something like medical, vitu kama ma papers, ma documents, ma passport hayo, ushaona. So juzi nikashtuka baadaye nilipoona Alfred Mutua amesimama tena mbele ya hadhara kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba hiyo shughuli imekatishwa kwa muda. Hakusema imekatishwa kabisa, alisema imekatishwa kwa muda. Na hapo awali pia alikuwa ashatuambia kwamba kuna baadhi ya watu tayari ambao safari zao zimetimia, washashika njia na kwenda zao Doha, of which hatujaona mtu hata mmoja, na mpaka sasa hivi tuanza kujiuliza ni kina nani ambao tayari wamesafiri kuja zao hapa 974. Mpaka sasa hatujaona wala hatujasikia mtu yoyote ambaye tayari safiri kuja hapa mpaka sasa tunavyoongea. So sisi kama Kenya tunachona maswali mengi sana, tunaanza kujiuliza, je, mwanzoni tulikuwa tunalalamikia tunasema kuna agents mbaya, yani wa agent ni wabovu in the way that wanakula pesa ya vijana ama wanakula pesa ya mayouth. Does it mean ya kwamba serikali pia kwa ile mipango ya kutafuta pesa kwa njia yani kwa nguvu, does it mean ya kwamba hao pia serikali wameamua kuingia mitaani na kula pesa za vijana, kwa sababu vijana wengi wametoa pesa? You can just imagine ya kwamba kila kijana atoe let's say 2500 ama kila kijana atoe almost 8000 Kenyan shilling. Wafikiria 8000 times almost 8000, yani 8,000 kila mtu, alafu hao wenyewe ni watu 8,000 washatoa 8,000, wafikiri shilingi ngapi hizo? Na sio hivyo peke yake, hiyo ni hesabu ndogo ambayo tunachukulia, lakini mwishoni yani imekuwa kama tendency ya kuambia watu, wanajua wazi kabisa, tukiambia Wakenya kuna kazi nje ya nchi, Wakenya wengi sana wanataka kuendea hizi kazi. So the main purpose ambayo imenifanya mimi nije hapa nikuelezeni kwamba jana mimi nilipatana na jamaa fulani ambaye anafanya ni pilot wa Qatar Airways. Huyu jamaa anafanya kazi na Qatar Airways, naye ni pilot. Sana sana yeye anaenda njia tofauti tofauti. Aliponiona mimi ni Mkenya, nakumbuka alikuja kwa showroom yetu. So aliponiona mimi ni ngozi nyeusi, yes, tukasalimiana vizuri pale, kwa sababu alikuwa anataka sales, alikuwa anataka kununua gari. So ile kusalimiana naye huku na huku, jamaa aliniuliza tu, akanambia, "You are from Kenya?" Nikamwambia, "Yeah." Akanambia, "I've been to there." Nikamwambia, "Wow, mashallah." Nikamwambia kwa sababu hakuvaa kanzu, akavaa tu nguo za kawaida tu. Nikamuuliza, "Are you Qatari?" Akanambia, "Yeah, I'm Qatari." Akanambia, "Nyinyi you guys are always mkiona mtu ana kanzu ndio mnajua ni Mkatari. Si mkituona tumvaa normal hamwezi dhani si wa Qatari." Nikamwambia, "Yeah, because you are not used to that." But akanambia, "I'm pilot, I'm working with Qatar Airways and I always go to Kenya. Sometimes I go sleep there, I take my break there. Sometimes I go for my vacation there as well. You have a nice country." Nikamwambia, "Yeah, that's true." So mimi tukawa tunapiga tu story, nikamwambia, nikamuuliza tu, yeye aliniuliza mwanzo, akaniambia, "How is life in Doha compared to Kenya?" Nikamwambia life Doha ni nzuri sana, ndio maana unaona sisi Wakenya wengi tumeingia Doha na tunafanya kazi Doha na we are okay with it. Japo nikamwambia reality ya kwamba japo mshahara haututoshi na hatujui utatosha lini, but we are happy with it. Akanambia, "Even if you are being paid double of what you are earning now, the salary will not be enough to you." Na ni ukweli. You know that yani jamaa aliniambia reality kwamba hata nikalipwa mara mbili ya ile salary ya ule mshahara ambao nalipwa sahihi, bado mshahara wangu hautanitosheleza kwa sababu as much as you earn ndio shida nazo pia zinakuandama. Yani wewe unalipwa pesa nyingi ndio vile shida pia nazo zinakuandama, yani zinakufanya mshahara wako, yani mshahara na shida unaenda hivi. Yani ile kama unapata 2000 utapata zile vitu za kusolve ambazo zinakimu ile 2000, na kama unalipwa 5000 shida zitaongezeka ili zikimu ule mshahara wako wa 5000. Believe me, huo ndio ukweli wa halisi ambao uko duniani sasa hivi. So jamaa aliniambia kwamba It's true at the moment Qatar imeenda chini. Huyu ni pilot na ni Mkatari na ni mtu ambaye anzaliwa hapa na ni mtu ambaye yajua maisha ya hapa kutuliko hata sisi ambao tumefanya kuja. Jamaa ananiambia tu reality, akanambia maisha ya Qatar sasa hii yameshuka chini na watu wengi sasa wameanza kukimbia Qatar in a way that sasa hii population ya Qatar imeanza kupungua. Instead of them to grow, population igrow, population sasa inaanza kupungua. So I was trying to ask him why is it so, nikawa namuuliza ni kwa nini. Jamaa akaniambia kwamba since World Cup watu walikuja hapa kuinvest, ama watu walikuja na target ya kwamba wakija hapa wakiinvest masuala kama hotel, ma restaurant, ma market, ma supermarket, ma advertisement, ma hizo ma event na nini, watafaidika. So that time wakati wa World Cup they used to get a lot of money kwa sababu walikuwa wanapata matenders kibao kibao tofauti tofauti. But after World Cup ishaisha, na ukiona Qatar sasa hii si kama pale mara ya kwanza. Unajua before Qatar walikuwa wametegemea chakula kutoka Saudi Arabia, kutoka Lebanon, they used to bring food for them. That's why. Lakini baada ya kuleta kukawa na mgogoro fulani hapo before World Cup, that was like 2018 2017, wale ambao walikuwa wanafikiri wanakumbuka hiyo time, kulikuwa na ule mvurugu in a way that Qatari wale wengine Waarabu wenzao like Turkey, let's say not Turkey but Kuwait, Egypt, nakumbuka pia Saudi Arabia, the among of them walianza kukata msaada ama walianza kukata kile chakula ambacho wanawaletea watu wa Qatar. Ikabidi wakati wa Qatar nao pia wakaonyesha kwamba sisi tuko na pesa zetu na tunaweza tukajikimu na pesa zetu, in a way that Qatar ikaanza kuchukua vitu kutoka nje ya nchi na kuvileta ndani na kuanza kutengeneza makampuni yao ambayo itawezesha wazalishe chakula chao, kwa sababu mara ya kwanza walikuwa wameona kwamba acha tu support nchi zingine, sisi tusizalishe chakula. Qatar ulikuwa huwezi pata maziwa ya kutengenezwa Qatar, made from Qatar. Qatar ulikuwa huwezi pata juice za kutengenezwa Qatar, made of Qatar. Qatar ulikuwa huwezi pata kuku ambaye ametengenezwa hapa hapa, mko packed hapa hapa. Vile vilikuwa vinatoka Almarai from Saudi Arabia, na walikuwa Almarai wako na kampuni yao hapa, bonge moja la kampuni ambayo walikuwa wameajiri pia Wakenya kibao sana. Lakini after that session Wakenya wengi sana walifutwa kazi na Wakenya wengi wali lose job zao. You can ask those people, a lot of people lost their job that time. Na since then Qatar imeamua sasa kutengeneza vitu vyao wao wenyewe yani na kuimport vitu vyao kutoka nje ili vije viwasaidie hapa. In a way that sasa Qatar inajitegemea, na sababu ya kwamba inajitegemea, life imezidi kuwa ngumu kwa wale ma resident ambao wamekuja ishi hapa, kwa sababu sasa unaweza imagine unalipwa mshahara, lakini sasa after kumbe ushalipwa mshahara bado still ile pesa haikutoshi, kwa sababu lazima ujiendeleze na yale maisha hapa hapa Qatar mwanzo, before hata ile pesa uifanye vile vitu ambavyo unataka kufanya nyumbani. You have to sustain yourself, lazima ukule, lazima uvae, hata kama sikuvaa vizuri, lakini you have to get something and eat. Kuna kulala pia, lazima mtu apate mahali pazuri pa kulala pa kuweza akajisaidia. So each and everything sai Qatar imekuwa expensive in a way that sai watu wanaanza kutoroka nchi, wanatoka. Sasa unaanza kujiuliza kama watu wanatoroka, alafu tunaambiwa kuna watu wanaletwa kwa sababu ya kazi, which is which? Unaanza kujiuliza what's going on with our government, ni kitu gani ambacho hatukijui ama ni kitu gani ambacho wanajaribu kutuficha? Utaweka comment yako hapo chini uniambie ni kitu gani ambacho serikali inajaribu kutuficha kuhusiana na hizi kazi za Qatar ambazo wanazitangaza kila siku, kwa sababu kiukweli kabisa saa hii tunavyoongea kupata kazi Qatar ni ngori, si rahisi. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.